Swali ambalo nataka nikuulize mtaalamu wa masuala ya kifedha, daktari mwenyewe, ni swala ambalo kwa sisi watu ambao ni wahamiaji katika hizi nchi za ughaibuni ni changamoto tunayokutana nayo tunapotoka nchini kwetu, tunapokuja katika nchi mpya. Nchini kwetu tumezoea kwamba unasoma, elimu ndio inayokuondoa uweze kufanikiwa, na asilimia kubwa tunaenda kwenye kutafuta kazi. Biashara Kiafrika wengi wetu tunaona kama ni watu ambao hawakwenda shule, watu waliofeli katika mazingira yale pale. Tukifika katika hizi nchi tunaangalia uchumi wetu ulikuwa namna gani. Unafanya kazi unalipwa labda kwa hela ya Tanzania labda shilingi milioni 1, milioni 2, dola 500, dola 600, dola mpaka 1,000. Ni hela kubwa kwa maisha ya kule. Lakini ukifika hapa sasa, wewe unaangalia kwamba nafanya kazi pale dola 15, dola 18 kwa saa, kwa unapiga masaa mengi, yes, unapata hela kubwa. Obviously unachukua kodi na mambo mengineyo. Lakini changamoto tunakutana nayo ni kwamba what is the end game tunayokutana nayo? Kumbuka tunapofika hapa, wengineo huku swala la biashara, concept ya biashara ni tofauti na concept ya biashara kwetu.
Nyumbani.
Sasa unaambia mtu vipi anayekuja hapa? Yes, lazima tufanye kazi, lakini kuangalia kutransform ya maisha, kuangalia na biashara au side business au kufanya kitu kingine ambacho kinaweza kumsaidia katika, hata kama ni investment ya mbeleni, iweze kumsaidia kuweza kusurvive maisha ya hapa na hasa katika uzee.
Hilo ni swali zuri sana. Na ni swali actually ni swali zito kwa sababu naweza nikalijibu kwa njia tofauti tofauti. Ni kweli wengine tukija hapa, unajua hususan sisi wanaita immigrants, right? Wahamiaji. Tumekuja hapa huku kwenye diaspora. Nyumbani kama ulivyosema, ukitengeneza pesa, unaona kwamba okay, hii inatosha kwa maisha, kwa huku nahisi ni nyingi. Lakini tunasahau kwamba cost of living ya nyumbani na huku pia ni tofauti. Unaona, hiyo ni moja tunayosahau. Kwa hiyo huwezi kwa translate ile dollar amount. As a matter of fact, huo ndo mchezo nilikuwa nafanyaga mimi. Yaani kila saa nikiambiwa dola 5, naibadilisha into T shillings. Hakuna, mbona hii ni kubwa sana? Kwa sababu nilikuwa sielewi kwamba cost of living, ziko tofauti, inakuwa iko tofauti.
Yeah.
Unaona, hiyo ni moja. Sasa ni kweli wengi wetu tumeumbiwa kufikiria kwamba njia pekee ya kutengeneza pesa ni ile unasoma sana, ukishasoma unafanya kazi, unalipwa mshahara. Unaona? Na unasubiri ya serikali au mwajiri au aliyekuajiri.
Unasubiri retirement ya serikali.
Lakini kuna vitu vingi vingi hapo vya ku factor in labda ambavyo watu tunakuwa tuelewi. Mimi nilipata bahati kwenye financial services kukutana na mtu ambaye alinielekeza kidogo the concept ya kwa nini matajiri wengi wao hawaajiriwi, wanakuwa wanafanya biashara. Unaona? So sisi tumefikiriwa au tunaaminishwa kwamba watu wenye akili nyingi ndio wanatakiwa waende shule, alafu ndio wanatoka kielimu. Sasa ngoja nianze step by step. Kuna hao watu wanaitwa the Rockefellers. Sijui kama wewe kuwasikia.
Wababe wenyewe hao.
Wababe wenyewe walikuwa wametengeneza wealth from up to seventh generation. So yule Rockefellers alianzisha kitu inaitwa the school system ambao watu wengi sana sijui kama wanajua hiyo story. Lakini the school system, yeye lengo lake alikuwa anasema anataka ku create a nation of free workers, not free thinkers. Kwa inamaanisha kama ni free workers, inamaanisha ni wewe unaweza kuwa na PhD zote, lakini if you're not a free thinker, you can never work for yourself.
Yeah.
You will never know how to make money. You will know how to earn money. Sasa hapo ndio changamoto inapoanza. Kwa watu walivyo school system Afrika, niambie school system gani na kufundisha wewe how to run a business? Labda corporate ku run business ya mtu mwingine, not your own.
Hapana. Yeah.
Hata yule mwalimu mwenyewe anayefundisha wa business school, yeye mwenyewe
Mwambie anafundisha marketing na advertisement, mwambie uza ipeni.
na yeye hajawahi kufanya marketing. Unaona changamoto ilivyo? Kwa hiyo at the end of the day hapo ndo gap ya kwanza ilipokuwa inatokea.
Yeah.
Sasa sisi ni kweli, sisemi kwamba elimu ni kitu kibaya, elimu sio kitu kibaya at all, kwa sababu at least kinakuchangamsha ubongo wako kuweza kufikiria una vitu kama hivyo. Lakini kija kwenye masuala ya fedha na running a business na ku own a business, ndio ni kitu ambacho tunakuwa sisi tumefundishwa kama ulivyosema, it's like kwa watu ambao hawajaenda shule au watu ambao hawana akili unavyoonekana.
Yeah.
Lakini tunasahau kwamba watu wenye pesa ndio watu wenye influence. Sababu ukiwa na pesa unaweza kuinfluence hata kwa politics, hata sheria.
Yeah.
Alafu baadaye wale wenye akili waliosoma yale masayansi na makitu ndio wanakuja kulalamika kwamba watu ambao wenye pesa wametengeneza rules ambazo hazi make sense. Hasa wewe ulisema ambaye hana akili ndio anatengeneza pesa.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo tunakuwa tunajichanganya. Kwa hiyo mimi ninavyoangalia sasa hivi pesa ni kwamba mambo ya shule hayahusiani kabisa na kuelewa jinsi ya mzunguko wa fedha ulivyo na jinsi system ilivyo. Kwa kitu cha msingi ni kwamba whether umeenda shule au hujaenda shule, hivi ni vitu ambavyo kwanza haviingiliani. Pili, ni lazima kwa sisi professionals na hata ambao sio professional workers kuelewa jinsi mzunguko wa fedha ukoje ili kuweza kumake proper decisions kuhusiana na mambo ya fedha in general. Unaona? Sasa Umekuja hapa unapiga kama usema hourly, unaona. Unajua kwa nini samu unalipo, kwa nini unalipwa kwa saa? Kwa sababu yule tajiri yeye hawezi kukulipa hela yake yote ya benefits zake anazopata. Kwa sababu yeye anataka tu msaada wa kitu kidogo tu. Kwa mfano mimi na hospitali, nikimchaji mgonjwa mmoja mfano kama if I'm a doctor, right? Na mchaji labda yule doctor na mgonjwa visit moja tu kumwangalia dola 200, okay? Baada ya hapo kwenye kila kipimo niweze kumchaji tena mpaka Tylenol ile unaweza kuambia labda dola 300 mfano. Kwa mimi katika ile service ya yule mgonjwa mmoja labda nimetengeneza hata dola 20,000 mfano, inategemea na huduma niliyotoa. Siwezi kumlipa mimi nesi 20,000. Nitaambia kwa sana kulipa dola 20 au dola 30.
Hata kupa 40 unashangilia wewe umetoka matumbi kwa Afrika, unasema, ah, mimi nachukua hela ndefu, kumbe jamaa kagonga 19,800 huko.
Yani kwa kawaida ukiangalia statistics, an average worker makes about maybe 2 to 8%, very seldom labda 20% of what they bring in. Nilikuwa nafanya kazi kipindi hicho niko trauma, sitasahau. Daktari mmoja wa Kinigeria akawa ananiambia kwamba yeye analipa dola 300 kwa saa. Nikasema dola 300 kwa saa? Hiyo ni nyingi. Akasema na siku nyingine walikuwa ukiwa hawana mtu, wanalipa hata dola 500 kwa saa. Only kuja kugundua kwamba ile hospitali isipokuwa na yule daktari per night wanapigwa penalty at least 1 million. Kwa hiyo, yeah, kwa hiyo it is worth it kumlipa daktari 5,000 kwa siku, kwa sababu yeye atakavyoingiza akimwona mgonjwa mmoja tu tayari ni zaidi ya 5,000.
Ah.
Na uwezo na ER pale huwezi kuona wagonjwa wawili, unaona wengi, unaona. Kwa hiyo at the end of the day watu wengi tunakuwa hatujui jinsi ya kutengeneza pesa. Hapo ndio gap ilipo, Ernest. Watu tunafikiria kwenda kazini kutengeneza pesa. Kwenda kazini ni sio kutengeneza pesa, it's just to earn money, ni kupokea pesa. Making money is business ownership au investor. That's it. Ila ukisema masuala ya kusubiria mshahara, we hutengenezi pesa. Aliyetengeneza ni tajiri yako, atengeneza kwa kugawia. Ndio inavyokuwa.
Sasa mi nimekuja hapa, nimepiga boksi dola 18 yangu pale nimeipata, matumizi yangu nimesave, hela imebaki hii hapa. Badala ya kuanza kwenda kuangalia movie theater huko, kwenda Disney, kwenda wapi, kwa haraka haraka tu, mtu ambaye hajajua mambo mengi kama nitaenda kwa staff Afrika au ni staff Marekani, hajafikiria mambo yote, afanye maamuzi gani ile hela anabaki nayo kulikoni kuweza kufanya, kwa sababu wengi tunafanya ngoja kachukue gari kali, ngoja nikafanye sijui kitu fulani kikali, afanye nini huyo mtu?
Okay. So ukitengeneza pesa, kwanza kitu cha kwanza lazima uwe na discipline ya kusave kwanza. Kwa sababu ukiweza kusave unaweza ukainvest. Kusave afu ukaiacha. Kwa sababu kusave is not going to make you money. Lakini lazima ujue jinsi ya kuinvest. Sasa kitu kingine pia ni mimi napendaga kusema, which sio kila mtu ana agree, ni kuwa patient. Watu wengi tu hatupendi kuwa patient. Tunapenda tu yani, unajua kwa sababu ni ile, unajua kuna hii article moja kwa inaongelea kuhusu mindset ya kutokea na umaskini. Unajua watu wengi sana tuliokuwa kwenye umaskini tuna matatizo mawili. Moja, either tunafikiria kwamba hatutatoka kwa sababu nafikiria kwamba utajiri ni wa mtu mwingine sio wewe. Hiyo tatizo la kwanza ni mindset. Ya pili, unataka tu muonyeshe mtu kwamba na wewe uko kama Kim Kardashian. Na yaani umekuwa Afrika, ukiwaangalia tu kwenye TV Marekani wanaishi maisha fulani, wewe unataka na wewe kila mtu unataka kuaminisha watu.
Niliona kuna jamaa anasema kwamba kuna huyu mzungu mmoja alikuwa anazungumza, alitumia mpaka lugha kali, lakini kwa ni ukweli kwamba tatizo la black wa Kimarekani ni walioko hapa wenyewe wanataka kuvaa LV sijui madude gani yale pale, alafu hao kina Bill Gates wenyewe hawavifai vile vitu. Unaona, kwa hiyo tunaonesha kama tuna hela, kwa hiyo unachukua begi lenye dola 2,000 alafu huna kitu mfukoni. Unaona, lakini kila Bill Gates ana haja ya kuvaa dola 2,000 ya kushika kibegi kile, yeye anachukua 2,000 anaenda kuinvest sehemu fulani. Kwa sababu sisi tunataka tuonekane kama nimetoka sasa, kumpiga bakora mwenzako, kuonesha.
Yeah, kwa hiyo hiyo actually kwenye masuala ya psychology of money wanakuwa wanaelezea kwamba hiyo ni mindset kwa sababu ya psychology ya background ya yule mtu labda aliyetokea, maisha aliyokulia. Kwa hiyo inakuwa tu automatically mtu anahisi kwamba okay, let me just show people niko kwenye certain lifestyle, ni kama like a way to compensate, unajua eh. Lakini mimi napenda kuwashauri watu kwamba ni it's okay to be patient kidogo, jifunze angalau wewe kweli ukifanya kitu fulani kitakupa faida, nani anafaidika at the end of the day? Je, ni kweli ni wewe au unafaidisha system? Unaona, kwa sababu ukiweza ukawekeza hela zako ukajitunza labda miaka miwili mitatu, unaweza ukashangaa ukawekeza vizuri, ile profit yako unayopata sasa ukaanza kuijenga sasa kwenye mambo mengine. Before you know in 5 years, sio lazima uzame kwenye system ya kwamba system inakula wewe pesa zako, ila instead wewe ndio unakuwa unatengeneza zile pesa, so una enjoy the system. Kwa hiyo ni ile tu kuelewa hapo.
Asante sana kwa majibu yako ya msingi. Tutawekea watu fomu ambao wanataka kupata ushauri free consultation, lakini lazima uwepo Marekani au Canada. Ukiwepo uko Burundi, ukiwepo Kenya, ukiwepo Ujiji, Kigoma, utajijua. Huu ushauri ni kwa watu walioko Marekani.